Wakiongea na EATV, baadhi ya wakulima waliouza korosho zao katika mnada wa saba wamesema bei ya mnada huo haijawaridhisha na wamekubali kuuza kwa sababu hawana njia nyingine ya kuuza, na sababu zilizopewa za kushuka bei hiyo ni soko la korosho kushuka kutokana na ugonjwa wa COVID-19, na jumla tani 911 ziliuzwa huku tani 23 hazijauzwa katika mnada huo.
Kwa mnada huu wa leo, kwa kweli kama mimi ni mkulima wa korosho, sikulizika nao kutokana na bei, ila sasa kwa sababu watu wakulima tumeshakubali, kwa sababu hatuna uwezo wa kuweza kuimiliki serikali au kuiagiza serikali, lakini kisheria siko ridhaa kwenye bei hii, ila tumeuza kwa ziki.
Wakulima wameamua tu kulizia kukubaliana na bei kutokana na nini walivyotuambia wenyewe waendesha mnada kwamba mwaka huu bei za korosho zinasumbua kupitia soko la dunia lilivyo, na wametuambia kupitia huu ugonjwa wa corona ndio umechangia hii bei ya korosho kurudi chini. Kwa hiyo wakulima naona wamesema kwa bei hizi, wamekubaliana kwa bei mbili. Unaona, wakasema haina shida kutokana na jinsi walivyotuambia kabla mnada hujaenda, wametuambia kwamba hizi bei tukubaliane nazo tu.
Akizungumzia sababu za bei ya mnada huo kushuka, Musa Athmani Manjure ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Tunduru amesema ubora wa korosho sio mzuri, pia hali ya soko nayo imechangia bei kushuka.
Kwa ujumla wake kwamba mnada wa awamu hii kidogo umeshuka, na hii ni kwa sababu tu kidogo korosho inaonyesha ubora umepungua, lakini sio ubora tu, mwaka wenyewe tu kiujumla wake soko halijakaa vizuri, na hivyo natoa tu wito kwa wakulima waendelee kuchambua, kudarajisha korosho, lakini pia na hao wanunuzi nawaomba wao kidogo kadri walivyokuwa wameanza Tunduru, kwa sababu ilikuwa kila mnada unaongezeka kidogo, sio sana, ila awamu kidogo umepungua. Awamu ijayo, wito wangu kwa wanunuzi waongeze kidogo, kwa sababu korosho ya Tunduru ndio korosho bora nchi hii kuliko sehemu nyingine. Hata kama mvua ikiloa, korosho yetu inakuwa ni bora zaidi kuliko maeneo mengine.
Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.